Sasa mzigo moja kwa moja unaanzia kwenye gari, ambapo ndani ya gari kuna watu watatu. Huyu bidada ambaye amekaa mbele anaitwa Rona, na huyu mchizi anaitwa Dare, na bidada wa nyuma anaitwa Shasha. Wanatoka zao klabu, wanaenjoy kinoma, wana bang huku wanakunywa pombe ndani ya gari. Sasa katika harakati zao za kunywa pombe, wakawa wanagombea pombe kati ya dereva na Rona. Katika harakati za kugombea pombe wakapata bonge moja la ajali. Mambo vipi mdau wa Kusini Icon? Karibu kuutazama huu mzigo kuitwa Since I Saw You. Na niwakumbushe tu kwamba kuna mabadiliko kidogo kwenye upande wa logo. Tumebadilisha ile logo ya zamani na sasa tunatumia hii logo mpya ambayo inaonekana. Msichanganyikiwe. Kusini Icon ni ile ile, sio channel mpya. Ni logo tu ndo tumebadilisha. Kwa hiyo nataka niwatoe hofu kwamba isije ukaona channel ina logo nyingine ukahisi kwamba ni channel nyingine. Bado upo pale pale kwenye Kusini Icon, haujapotea bado. Sasa tuendelee na mzigo wetu. Sasa huku upande wa pili tunamuona huyu mama askari anaitwa Veronica, ni mama yake na Rona. Ndo ametoka hospitali kumfuata binti yake. Ameumia mkono na amewekewa piopio. Mama alikuwa anamlaumu sana binti yake kwa tabia zake za kipuuzi. Haelewi, anatoka nje analewa, yani anafanya mambo ambayo haendani nayo na hafanani nayo. Ukizingatia mama yake ni DPO. Lakini mambo ambayo binti yake anayafanya mama haridhishwi nayo kabisa. Ila Rona akamwambia mama yake, ulitakiwa kufurahia kwa sababu niko hai na niko mbele yako hapa. Angekuwa baba wala asingekuwa ananisema namna hii. Mama yake akamwambia, babako angekuwepo angekupenda namna hivi ulivyo. Unatoka nje unarudi usiku unalewa, unahisi babako angekupenda? Mama aliwaka sana, lakini binti yake anabishana na mama yake. Rona anaonekana ni binti fulani hivi mwenye tabia mbaya kinoma. Anabishana vipi na mama yake wakati mama anamuelekeza kitu kizuri na kwa faida yake, lakini yeye anabishana na mama yake. Changamoto hii. Na huku upande wa pili, Shasha na Dare wamerudi nyumbani, mchizi ameumia kichwani, na wanashauriana kwamba bado hawajamaliza kazi na bidada Rona, wana kazi naye. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuendelea kumng'ang'ania tu, kwa sababu mama yake ni DPO, hivyo atawafaa sana kwenye madili yao. Sasa huku nyumbani kwa kina Rona kuna rafiki yake wa shuleni amekuja, anaitwa Viki. Na bidada akawa anamuuliza kwa nini hajatokea shuleni, na Rona akamwambia kwamba yeye ameshaacha shule kwa sasa hivi hasomi. Viki akamshauri sana rafiki yake arudi shuleni. Sasa kidogo mlango ukagongwa, akaingia Dare na Shasha, na bidada akamtambulisha Viki kwa rafiki zake kwamba hawa ni marafiki zake na huyu ni rafiki yake wa shuleni. Dare alibaki kumcheka tu bidada namna ambavyo alivyo anashangaa tu na analeta stori za shuleni. Mwisho Viki akaamua kusepa. Sasa wakabaki Dare, Shasha na Rona, wanaenjoy, wanapati, wanakunywa pombe na nini. Sasa baadaye mchizi akaanza kuomba mechi, lakini Rona alikuwa anakaza kinoma, anamwambia bado muda na yeye hayuko tayari. Ila mchizi aliendelea kukaza sana kuomba game. Mchizi mwisho wa siku akamaindi akasepa. Sasa Shasha akabaki kuanza kumshawishi Rona kwamba mchizi ni mtu poa sana, asije akapoteza nafasi ya kuwa na mtu poa kama yule. Sasa baada ya kurudi nyumbani huku Shasha amevimba kinoma, amenuna. Kumbe Shasha na mchizi ni mtu na mpenzi wake, lakini Shasha huwa anamtafutia mshikaji wanawake wanafanya nao madili. Ila jana Shasha amemind kinoma kwa kile mchizi alichokuwa anataka kukifanya, anamkisimkisi bidada na nini, na akamnyenga tu kwamba yule binti tuna mipango naye, kwa hiyo ndo maana nilikuwa na mpetipeti ili ajue bado tuko naye. Sasa huku nyumbani mama amerudi nyumbani, nyumbani pamechafuka vibaya, mezani kuna maglasi na nini, yani kama pabu hivi. Akamwamsha binti yake, akawa anamuuliza nini kilikuwa kinaendelea hapa. Binti akawa anamjibu mama yake ovyo kama kawaida yake. Akapigwa kibao. Akawa anashangaa mama yake amempiga kweli. Unaambiwa paliwaka kinoma, mama yuko juu na mtoto yuko juu. Yaani Rona hataki kabisa kuelewa, anamjibu anavyojisikia mama yake. Sasa baada ya hapo Rona akarudi kwa Shasha na Dare na wakaanza kumpanga kwamba wanahitaji kiasi cha pesa na yeye ndo mtu pekee ambaye wanaamini kwamba anaweza akawasaidia. Wanahitaji naira 500,000 ili waweze kuanzisha biashara. Rona alibaki kustuka tu akamwambia naira 500,000, hata kama nina access za password za mamangu, lakini mamangu hawezi kunichukulia kirahisi namna hiyo, ambapo atagundua kwamba 500,000 imepotea kwa muda mmoja kwenye akaunti yake. Hawezi kukubali. Anaweza hata akanifunga jela, amekuwa amekinitishia hivyo wakati wote. Washikaji wakamwambia hawezi kufanya hivyo, especially ni wewe ni mtoto wake wa pekee.
Bidada akachukua mabegi yake anasepa, na mchizi akamwambia ukiondoka hapa mahusiano kati yangu mimi na wewe yameisha. Bidada akasepa. Ila baada ya muda akarudi, akasema yuko tayari, amekubali kujiunga nao. Ndio akamwambia sasa kwamba wana mpango wa kuuza madawa. Bidada alivurugwa sana baada ya kusikia mpango ni kuuza madawa. Sasa baada ya kurudi nyumbani amewasha taa, amemkuta mama yake amerudi, akastuka. Mama akamwambia naira 500,000 zimeondoka kwenye akaunti yangu, na mtu pekee ambaye ana access na akaunti zangu ni wewe. Huku amemnyoshea bastora. Akamuuliza hiyo ni bastora ya kweli? Akamwambia hata sifahamu, sijui ni toi. Na bidada akajitetea kwamba amechukua hiyo 500,000 kwa ajili ya kwenda kutengeneza kompyuta yake na alikuwa anahitaji sana kwa ajili ya shule. Mama akamaindi sana na akamwambia siku nyingine sije ikajirudia, atamshuti. Wakarudi huku upande wa pili wanafurahi kinoma, bidada ameuza madawa, wamepata pesa ya kutosha. Na akamwambia mgao wake uko wapi? Ila wakamwambia kwa sasa hakuna mgao, wanachotakiwa kufanya ni kuaccumulate. Yaani wakusanye wakusanye alafu baadaye ndo watagawana. Ila bidada alibaki kudai tu, anadai maokoto yake. Wakamnyenga sana, wakamwambia basi tuuze wiki hii, tuuze na wiki ijayo alafu tutagawana. Sasa leo bidada anakusanya madawa yake, anapeleka zake shuleni kwenda kuuza. Mama akaingia, bidada akastuka kaficha. Akampa barua akamwambia apeleke kwa mtu fulani hivi ambaye anatakiwa kuja hapa nyumbani kama mpishi. Na bidada akameza vile vidonge. Rona, mbona umeharibikiwa namna hii? Sasa leo Rona na mama yake kimewaka kinoma. Mama apendezwi kabisa na tabia za binti yake. Waka kinoma, huku Rona bado anaendelea kumjibu upuuzi mama yake. Mama akamrusha kitabu Rona, na kidogo mlango unagongwa. Mama akauliza, nani wewe? Hebu ingia. Na akaingia huyo mchizi akajitambulisha kwamba ni Godwin, ndo shefu ambaye amekuja. Mama akamwambia, samahani, umetukuta kwenye nyakati mbaya na binti yangu. Mchizi akasema bila shaka, na akamchukua bidada akamwomba amsaidie pale alipoumia. Sasa mchizi kimbelembele chake kikamponza, akamwambia bidada hatakiwi kumjibisha vibaya namna ile mama yake, sio vizuri. Rona akamuuliza inakuhusu nini? Akamwambia nilikuwa nakusikia, nilikuwa hapo mlangoni nimesikia kila kitu. Ila bidada akamwambia fuata mambo ambayo yanakuhusu. Alafu akasepa akamwacha mchizi pale. Sasa leo mama wakati anaondoka akaongea na mchizi akamwambia samahani kwa kile kilichotokea, na siwezi kukuahidi kama kinaweza kisitokee kwa sababu binti yangu amekuwa na tabia za kipuuzi sana. Mchizi akawa anajaribu kumshauri mama kwamba atumie malezi ya kawaida na sio kutumia nguvu. Mama akamwambia nimejaribu sana na mpaka hapa nilipofikia nimeshindwa. Basi mama akasepa. Na huku upande wa pili Dare amempigia sana simu Rona lakini haokoti. Shasha akaja na yeye akajaribu kumpigia lakini hakuokota. Mchizi akaaga anamfuata nyumbani kwao. Baada ya kufika nyumbani akamkurupua bidada hadi nje kwenye parking. Bidada alikuwa analalamika sana aondoke, mama yake anaweza akamkuta mama yake yuko ndani. Ila mchizi alikuwa haelewi madawa yake na nini na hajaenda kuuza. Bidada akamwambia angalia hali yangu nilionayo, siwezi kwenda hivi shuleni, nimeumia. Ila mchizi akamwambia kuuza na kwenda shuleni vinahusiana nini? Sasa kidogo Godwin akatoka ndani. Mchizi akamkumbatia bidada. Godwin akamwambia bidada tuondoke twende ndani. Ila bidada akakaza. Dare akamuuliza huyu ni nani? Bidada akasema huyu ni mpishi wetu mpya. Mpishi ndio maana unaonekana kama Jet Li. Hosho ha. Akawa anamtania mchizi. Ila mwamba amekaza tu. Anamuomba bidada asepe, aende naye ndani. Ila bidada akamwambia fata mipango yako. Mwisho bidada akaokota begi akasepa. Mchizi alimtamani huyo. Sasa leo Rona ameandaliwa chakula, anaenda zake shuleni. Akawa ameacha begi pale. Sasa mchizi ameleta maji akakagua kagua kwenye begi, akakutana na vile vidonge. Bidada alivyorudi mchizi akamuonesha vidonge. Rona akakosa majibu. Sasa mida ya baadaye bidada amekula na mama yake, bi mkubwa akasepa. Na kidogo mchizi akawa amekuja kutoa vyombo, na bidada akamwambia kuhusu madawa asije akamwambia mama yake. Mchizi akasema sitomwambia mama yako, ila nilitaka kujua tu kama hujaanza kuvitumia vile vidonge. Na bidada akamwambia navitumia au sivitumii wewe haikuhusu. Na mida ya usiku mchizi Dare amekuja nyumbani, amemfuata bidada. Akagonga mlango akatokea mchizi. Godwin akamwambia mchizi aondoke nyumbani pale, hataki kumuona. Alimwakia kinoma na akamwambia umeanza kumfanya bidada auze madawa na kuomba uondoke. Mchizi akawa anaendelea kumdhihaki mchizi kwamba anamuomba msamaha, nisamehe, anamtania.
Ila mwamba alimkazia sana akamwambia ondoka kwenye hii nyumba kabla sijakushtaki kwa mama yake. Basi Bitozi hakuwa na namna, ikabidi asepe tu. Bitozi baada ya kurudi nyumbani alikuwa analalamika kinoma kwa Shasha kwamba ana wasiwasi na yule mpishi. Alilalamika kinoma, ila Shasha akamwambia atulie tu, asiwe na papara. Sasa leo bidada asubuhi wakati anakurupuka anaamka usingizini, akijicheki mikononi hivi ana pingu. Kucheki pembeni hivi kuna mama yake. Akamuuliza mama yake kwa nini amemfunga. Mama akamwambia uko chini ya ulinzi kwa kuuza madawa kinyume na sheria. Unauza madawa kulevya. Kwa hiyo uko chini ya ulinzi, twende huko. Amemkamata binti yake. Mama acheki na kima. Na huku upande wa pili Dare na Shasha nao wakakamatwa. Baada ya kurudi walikuwa wanalaumu kinoma, wamekaa jela takriban miezi 4. Walikuwa wanalalamika kinoma, ila Shasha akasema mimi sitaki kujihusisha tena na yule binti. Ila mchizi akasema amewekeza pesa zake pale, anatamani pesa zake zirudi. Hawezi kumwacha bidada hivi hivi kizembe. Shasha akamwambia muda huu siko na wewe tena, utajua mwenyewe. Na huku Rona amerudi nyumbani na mama yake. Na mama akamwambia kwamba kuanzia leo haruhusiwi kutoka humu ndani kwenda popote pale zaidi ya kukaa humu ndani, na atakuwa mfanyakazi wa humu ndani. Atapika, ataosha vyombo, atadeki, atafanya kila kitu, na Godwin ndo atakuwa anamsimamia. Mchizi akamfuata bidada akazungumza naye, akamwambia hakuwa na nia mbaya ya kumchoma kwa mama yake, ila alitaka kuhakikisha tu kwamba anapita kwenye njia nzuri. Bidada akamtazama tu mchizi akasepa. Sasa leo bidada akiwa na deki zake hapo anafanya zake usafi na nini, kazi imeshaanza tayari. Mlango unagongwa na Godwin kwenda kufungua, ni rafiki yake na bidada anaitwa Viki. Akamuuliza umemfuata nani hapa? Akamwambia ni rafiki wa Rona, na akampeleka kwa bidada azungumze naye. Wakazungumza sana na bidada akamwambia kwamba najua kwa sasa umefungiwa humu ndani, na akamuuliza yule mpishi wenu ni handsome kinoma, nimetokea kumuelewa. Ikabidi amfuate mchizi hadi jikoni. Akaanza kujibibisha pale Viki, si unajua ameshamuelewa tayari mchizi. Yani ile unajua kabisa huyu mtu mimi ndo ambaye ananifaa, ni type yangu kabisa, ndo vitu vyangu. Akamfuata jikoni anajibebisha bebisha na nini, anamsifia sifia mchizi. Mambo yamekuwa mengi kinoma. Sasa leo Dare akaja hadi nyumbani kwa bidada na akaingia mpaka ndani. Bidada alikuwa anamuomba sana mchizi aondoke nyumbani mama yake kabla hajarudi. Ila mwamba alikuwa anamwambia bidada waende chumbani kwake. Bidada alikuwa anamwambia chumbani gani? Ukumbuke Godwin bado yupo hapa ndani, anaweza katuona, lakini mchizi alishinikiza kwamba Godwin hatuwaona, wafanye waende chumbani kwake. Na wakaenda mpaka chumbani. Mchizi alikuwa analazimisha sana, anataka mchezo kwa bidada. Ila bidada anakataa, hataki kabisa. Na kidogo Godwin akaingia, unaambiwa palichimbika hapo, ngumi zilipigwa. Na mida baadaye mchizi anachuliwa, jicho jeusi, anazungumza na bidada. Bidada akamshukuru sana kwa kutokea pale, maana bila yeye mambo angekuwa mengine. Na bidada akawa anamwombea mchizi kwa nini anakuwa mwema sana kwake. Na mchizi akafunguka kwamba tangu siku ya kwanza nimefika hapa, nilijua kwamba natakiwa kuwa hapa kwa ajili ya kukusaidia. Ndio maana niko hapa, kila utakapokuwa nitakuwepo na nitaendelea kuwepo. Bidada alibaki kumshukuru tu. Sasa Viki akawa anakuja nyumbani anasoma na bidada pamoja na nini, wanapiga stories za hapa na pale, na Viki akamfungukia Rona kwamba anampenda mchizi, hivyo amsaidie kumtongozea. Viki bana, mbona mapepe namna hii? Sasa leo wakati bidada anafanya usafi, akamgusia mchizi kwamba rafiki yake anampenda sana na asijifanye kama haelewi. Amemtuma yeye aje amwambie kwamba anampenda. Ile mchizi akamwambia kwamba yeye macho yake yapo kwa mtu mwingine kabisa, yanamuona mtu mwingine na sio Viki. Ila Rona aliendelea kumsisitiza sana amkubalie rafiki yake. Na leo tena bidada akaja kwa mara ya pili na akaja na zawadi, akamwambia mchizi zawadi ya birthday yake. Ila mchizi akasema sio birthday yangu. Lakini mchizi akabeba tu. Viki anajichekea kinoma, meno yote nje, anaona ameshapata tayari. Ila Rona yeye yupo tu kinyonge. Sasa leo mama amerudi shopping, ana mabegi nguo za kutosha. Anamwambia Rona kwamba kuanzia leo hataki kumuona akivaa nguo za kiume, anataka kumuona binti yake akiwa wa kike, yani avae nguo za kike. Amemaliza. Rona alimind kinoma, ameshazoea kuvaa nguo za kiume za kitomboi, halafu leo analetewa magauni na visketi, Hakupenda hata kidogo. Mchizi akatokea, ikabidi amsaidie tu kubeba mabegi. Baada ya kufika chumbani, bidada anapanga panga zake nguo na mchizi akaja. Bidada alilalamika kinoma kwamba yeye hapendi kuvaa nguo za kike, anapenda kuvaa nguo za kiume. Na mchizi naye akamwambia hivyo, mimi ndo ambavyo nakupenda. Napenda nikikuona umevaa zile nguo, kwa hiyo usijali. Mama yako akiwa ameondoka utavaa nguo hata za kwangu, akiwepo utavaa hizi nguo za kike, usijali. Na bidada akamwomba mchizi amkumbatie. Sasa wakaanza kuwa karibu, wanaangalia mpira pamoja, maisha yana nini yanaenda. Wamekuwa marafiki sana. Wakisikia oni mchizi anazimazima ma TV na bidada anakimbia. Na leo bidada akamfuata mchizi jikoni na mchizi akamwambia aje amfundishe kupika. Na mchizi akaanza kumfundisha kupika bidada. Mara wakatekate vitunguu, watwange pilipili na nini, maisha yanaendelea. Si unajua na vitu kama hivyo. Sasa na leo amerudi kutoka sehemu, sijui walienda shopping, wanajua wenyewe bana. Na bidada sasa amevurugwa, mama yao amerudi. Akasema mama atagundua itakuwaje akituona. Mchizi akasema hatojua kitu. Na mama alipotokea akauliza mlienda wapi? Mchizi akasema Arona alikuwa anajisikia anaumwa, anasumbuliwa na tumbo. Hivyo nikampeleka hospitali na daktari ametupatia vidonge vya bidada kutumia. Na swala likawa limeisha hilo. Baada ya kurudi ndani, bidada alifurahi sana na kumshukuru sana mchizi kwamba mama hajagundua chochote kile. Na wakakumbatiana. Haya makumbato makumbato ya kila siku haya. Kuna kitu kitatokea tu hapa. Ngoja tuone. Sasa na leo Viki amekuja tena, anaendelea kujibebisha bebisha kwa mchizi na nini na vitu kama hivyo. Na leo mchizi leo ametoka anaenda deti na Viki. Na bidada anamsisitiza mchizi aendelee kuwa na Viki, ndo mtu ambaye anampenda. Yeye haoni kama watafika mbali, mama yake anaweza akakataa mahusiano yao. Lakini mchizi alisisitiza kwamba yeye anaenda tu kwa Viki kwa ajili yake, lakini sio mtu ambaye anampenda. Yeye anampenda mtu mwingine kabisa, na bidada analijua hilo. Sasa baada ya Viki kurudi kutoka kwenye deti, alianza kumsimulia shoga yake namna ambavyo deti ilikuwa. Alikuwa anafurahi kinoma. Na akapanga kumwambia mchizi kwamba anampenda. Akamuuliza shoga yake kama ana mpenzi. Na bidada akasema nimekutana na mtu fulani hivi, tunakumbatiana, kissing na nini, lakini sijamwambia kama nampenda. Viki akasema hayo ndo mapenzi, unampenda, unampenda mtu. Wakafurahi kinoma yani kwamba wote sasa wana wapenzi, bila kujua kwamba ni mtu mmoja hapo ambaye wanamzungumzia. Na Rona akamfuata mchizi akaendelea kumsisitiza aendelee kuwa na rafiki yake kama mpenzi wake, ndo mtu ambaye anamfaa na ndo mtu ambaye anaona kabisa atakuwa na future. Lakini mchizi aliendelea kung'ang'ania kwamba hawezi, hawezi, kama hamtaki basi, lakini yeye sio bidhaa kwamba atatupwa tu aende kwa mtu mwingine ambaye hata hampendi. Na leo Viki amekuja na maua yake na nini, amegonga akamwambia bidada yupo ndani. Akamfuata mchizi moja kwa moja akaanza kuongea naye kwamba anampenda na nini. Amekuja na maua yake anampa mchizi, anamwambia kwamba tangu ameanza kumuona amevutiwa naye na ameleta haya maua kwa ajili ya kumwambia kwamba anampenda. Mchizi akasema mimi sikupendi, nina mtu wangu, na akamuita Rona aje. Baada ya Rona kuja, mchizi akamkisi bidada. Viki alibaki kupagawa tu, akawa anamuuliza kwamba ulivyokuwa unaniambia una mpenzi na mwanaume unampenda, ulikuwa unamaanisha Godwin? Viki alipagawa kinoma na akasepa. Bidada ikabidi kumfuata kwa nyuma shoga yake. Viki alimlalamikia sana shoga yake kwa kitu ambacho amemfanyia. Kwa nini amfanyie vile? Na alikuwa anamuona tu akijiaibisha anampenda Godwin na nini, kumbe alikuwa anamchora tu muda wote huo. Aliwaka kinoma, ila Rona alijaribu kutaka kumuelekeza lakini hakufua dafu. Alirudi ndani, alimlaumu sana mchizi. Alimwambia Viki ndo mtu ambaye anaona wanaweza kuwa na future na wakafika mbali. Ila mchizi akasema sio kweli, mimi nakuhitaji wewe. Na baada ya muda tunaona mama anarudi. Baada ya mama kurudi, akawa amepokea ujumbe, akaingia ndani kwa spidi na akawa amewaita. Akauliza, nyie watu mna mahusiano? Mchizi akakataa, ila bidada akasema ndiyo yapo. Na bidada akaanza kujielezea kwamba tangu mchizi alipofika hapa nyumbani alichagua kuwa rafiki yake. Alikuwa anampenda, anamsaidia, anamrekebisha pale ambapo anakosea na nini. Sasa kwa nini asimpende mtu mwenye roho nzuri kama hii? Na ndio maana anampenda. Kwa hiyo kweli ni wana mahusiano. Mama akasema nilijua tu labda mahusiano ya ovyo ovyo, lakini mnachotakiwa kujua, mnatakiwa kuwa na mipaka. Alafu akamwambia samahani. Mama akasepa na akamwambia kwamba mnatakiwa mkumbuke kwamba mimi ni polisi officer. Mama akaingia zake ndani.
Walipobaki nje hapo walifurahi kinoma, hawakuamini kama mama angeweza kukubali mahusiano yao. Na kuanzia hapo wakawa wapenzi rasmi, hadi mama anajua. Mambo ya moto moto, penzi kilo 350. Hadi kufikia hapa ndo nimeumaliza huu mzigo wa kuitwa Since I Saw You. Niandikie umeuonaje huu mzigo. Mimi naitwa Majis Junior. Till next time. Ciao.